Majina ni Patricia Ooko. Mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi, mwaka wa 4. Nafanya somo la social work. Kwa wakati wangu wa binafsi, mimi nashona na pia naunda maua, hasa katika wakati huu ambao tuko likizo ndefu, nashona na pia naunda maua.
Patricia Ooko akiwa na ndoto ya kushona kuanzia utotoni, alikuzwa katika mazingira ambayo yalimuhimiza kuanzisha kipaji chake. Mama yake ambaye pia alikuwa akifuma nguo alishawishi azma yake.
Kushona nilianza nikiwa darasa la 4, nimeonea kwa mamangu. Mamangu pia anashona, ameshona hata vitambaa za viti. So nilikuwa natamani hizo kazi zake sana, na mimi pia nilikuwa na ile matamanio na nilitaka kujua.
Patricia anasema kuwa ujuzi wake wa kufuma umemsaidia sana katika kuwa na wateja wengi na bidhaa zake zimekuwa na mvuto wa kipekee. Hii ni kutokana na ubora wa kazi yake na ubunifu alionao katika kutengeneza mitindo mbalimbali.
Nimeshona vitu mingi na pia nimeweza kuuzia watu na pia wamependa kazi yangu. Kwa hiyo kupenda kwao kazi yangu hiyo inanipea moyo, na pia hii ni kitu napenda kufanya. Hata leo nikisema nishone na nisipate customer, nisipate wateja, haimaanishi nitawacha, bado tu nitaendelea, maana hii ni kitu iko ndani yangu na naipenda na najua inanisaidia hata nikiuza napata pesa.
Ingawa anasomea taaluma tofauti, Patricia hajutii kuchukua muda wake kufuma nguo na bidhaa nyingine kama vile socks na kofia. Anajivunia pia ujuzi wake wa kutengeneza maua ya sherehe ambaye amepata umaarufu katika matukio kama harusi na matanga. Wapenzi huenda mbali zaidi na kutumia bidhaa zake kama maua kama zawadi kwa wapenzi wao, jambo ambalo linathibitisha ubora wa kazi yake. Hata hivyo, safari ya Patricia si rahisi sana. Changamoto kubwa anayokutana nayo ni upatikanaji wa malighafi, jambo ambalo linaweza kuathiri uzalishaji wake. Hii ni tatizo linalowakabili wengi katika fani hii ya ufundi wa mikono, ambapo upatikanaji wa vifaa sahihi unakuwa kikwazo.
Okay, changamoto nilikuwa napitia hapo awali ambapo sikuwa hata najua mahali kwenye nitanunua uzi, nilikuwa natafuta nitanunua uzi wapi. Na pia saa zingine kwa hii biashara wateja hawapo. Unaweza pata unakaa unapata mteja mmoja, unakaa unapata mteja mmoja. Hii inataka uvumilivu.
Kwa hivyo, Patricia Ooko ni mfano mzuri wa jinsi ambavyo ndoto na juhudi zinaweza kuleta mabadiliko katika jamii na kuhamasisha wengine kushiriki katika kazi za mikono na ubunifu.
Wito wangu kwa vijana, naweza kuambia kuwa usingoje tu ati kwa sababu umesomea hiyo kazi ati utaajiriwa na hiyo kazi. Dunia ya sasa imebadilika. Jaribu hata utafute kitu unaweza fanya na mikono yako ikakuletea pesa.
Nikiripotia runinga ya Tandao, mimi ni Alex Wekesa.